Ali Yusuf, natokea mkoa wa Kaskazini Pemba, wilaya ya Wete au mkoa wa Wete Kichanga. Nimekuja hapa kwa ajili ya kumuunga mkono makamu kuja kuchukua fomu ya umakamo mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo.
Mchakato kwa jumla unakwendaje?
Mchakato unakwenda vizuri mpaka sasa hivi, alhamdulillah, tunashukuru, mambo yetu yatakuwa sawa.
Wito wako wanachama na wapiga kura?
Wito wangu wanachama napiga kura nilikuwa tayari tuchague mmoja tuwe wamoja, mambo kama kawaida.
Asante sana.
Mimi kwa jina naitwa Rashid Abubakar Salum, ni mwenyekiti wa mkoa Mkoani. Nimekuja hapa kumsindikiza makamo wa kwanza wa rais katika kuchukua fomu ya makamo mwenyekiti wa chama taifa.
Wito wako wanachama na wapiga kura?
Na kwa hivyo nawaomba wanachama wote wa majimbo yote tunaopiga kura kuhakikisha kwamba tumempa kazi makamo mwenyekiti atufanyie.
Wito wako?
Kwa hivyo tuwe pamoja, tushirikiane, tuwe lengo letu ni moja, ili kukiimarisha chama chetu na kiwe madhubuti.
Asante.
Naitwa Saurati Makame kutokea wilaya ya Kaskazini Pemba, wilaya ya Wete. Tupo hapa leo kwa ajili ya kumuunga mkono makamu wa kwanza kuchukua fomu ya makamu.
Kwa nini uko hapa? Mchakato unakwendaje kwa ujumla?
Mchakato ipo vizuri sana.
Wito wako wanachama?
Wito wangu kwa wanachama, tuwe wamoja milele daima, tusirudi nyuma. Tunaenda kuchagua mmoja, tuwe wamoja, ndio msimamo wetu chama.
Asante.
Mimi ninaitwa Godlisten Malamia, ni mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo mkoa wa Kilimanjaro, na nimefika hapa Zanzibar kwenye ofisi ndogo ya chama kwa ajili ya kuja kuhakikisha kwamba chaguo la wengi ambalo tunataka Bwana Othman Masoud Othman ambaye ni makamu wa kwanza rais achukue fomu na amechukua ili kugombea nafasi ya makamu mwenyekiti wa chama kutoka Zanzibar.
Mchakato unaendaje kwa ujumla?
Kwa ujumla, hata kama patatokea watakaotokea tu watakuwa wamemsindikiza, kwa sababu bwana anakubalika, hekima, busara, uadilifu, maono, vyote vimekaa kwa huyu bwana Othman.
Wito wako kwa wanachama na wapiga kura?
Mimi wanachama tumchague yeye, tubakie wamoja, atuvushe hii daraja tulilonalo.
Asante sana.
Mwenyekiti wa mkoa wa Micheweni. Niko hapa kwa dhamira moja tu, kuja kumsindikiza na kumpa kampani makamu wa kwanza wa rais kwa ajili ya kuchukua fomu ya makamu, kugombea nafasi ya makamu mwenyekiti.
Mchakato unakwendaje kwa ujumla?
Mchakato umekwenda vizuri na tunashukuru watu wengi ambao wamejitokeza, ni dalili nzuri ya
Wito wako wanachama?
wangu wanachama, tuchague mmoja, tubaki wamoja.
Asante sana.
Naitwa Khatibu Hamad Shehe, katibu wa ACT Micheweni. Niko hapa kwa lengo la kumsindikiza makamu wa kwanza rais kuchukua fomu ya kugombea makamu mwenyekiti. Wito wangu kwa wanachama na wapenzi wote, tuunge mkono mwenzetu na tuhakikishe kuwa amepita ili kufanya kazi ile ambayo tumekusudia kuifanya.
Asante sana.
Mr. Mwali ni katibu wa ACT Wazalendo mkoa wa Kilimanjaro. Mimi nimekuja hapa kwa lengo kubwa kabisa ni kumsapoti makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar Bwana Othman Masoud kwa lengo la yeye kuchukua fomu, na naamini kwamba kwa yote ambayo ameyaeleza, ameyazungumza kwa kuhusia chama chetu katika kuelekea uchaguzi wa kutafuta mwenyekiti wa chama taifa pamoja na makamu mwenyekiti, ameeleza kwa kuhusia chama chetu namna tushirikiane, tuungane pamoja kuhakikisha kwamba tunakwenda kuchagua viongozi lakini ambao watakwenda kusimamia hii taasisi ya ACT Wazalendo. Kiuhalisia mimi ninavyoona kwa sasa mchakato unakwenda vizuri, kwa sababu chama chetu katika misingi yake 10 imezungumzia msingi wa kidemokrasia. Kwa hiyo umewacha huru wagombea waweze kupata nafasi kuweza sasa hivi katika mchakato wa kuchukua fomu. Nadhani baada ya kuchukua fomu watapata fursa ya kujieleza na kuomba kura kwa wapiga kura.
Wito wako kwa wanachama?
Wito wangu ni mimi pia niungane na makamu kama alivyoeleza, Tushirikiane, tushikamane, twende tukachague kiongozi mmoja na tuweze kubaki kuwa wamoja katika chama chetu ili tuweze kukua katika taifa letu.
Asante sana.
Kuangalia wagombea wanachukua nafasi za kutuongoza katika chama chetu katika nafasi ya umakamo na kesho inshallah nafasi ya mwenyekiti kurejesha fomu. Mchakato unakwenda vizuri, tunasubiri wakati wajumbe wakafanye wajibu wao. Wito wangu wanachama, mimi kama mimi, tumchague Babu Duni na makamo Othman Masoud watuongoze katika chama chetu.
Naitwa Sendo Ibrahim, ni mwenyekiti wa ACT Wazalendo mkoa wa Kigoma. Niko hapa kwa ajili ya kumuunga mkono makamu wa kwanza wa rais ili aweze kuwa makamu mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo nani Zanzibar, na tunamuona ni mtu muhimu sana. Sasa tunamuhitaji, na ndio maana tumekuja kuongezea uzito, aone kweli tuna umuhimu naye na tunamuhitaji kwenye chama.
Mchakato unaendaje kwa ujumla?
Mchakato ndani ya chama unaenda vizuri, watu wanachukua fomu kwa utaratibu, hakuna shida, na kauli mbiu tulionayo, tuchague mmoja tubaki kwa moja.
Wito wako kwa wanachama na wapiga kura kwa ujumla?
Mimi wito wangu kwa wanachama na wajumbe wa mkutano mkuu ni umuhimu wa makamu wa kwanza wa rais. Huyu ni muhimu sana kuwa makamu mwenyekiti wa chama chetu, kwa sababu tumepata mtu ambaye atakuja kusaidia kwenye ujenzi wa chama, kuijenga taasisi, kuhakikisha taasisi inakuwa imara.
Asante.
Asante, asante. Sasa anavikwa koja maalum la upendo. Vigelegele kina mama. Joto, joto. Joto, joto. Linawacho joto, joto. Joto, joto. Mmemuona makamo? Vigelegele kina mama. Asante, asante. Kaeni mpige picha pamoja na makamo. Kaeni mpige picha ya upendo. Bi Zainab, fumba macho kwanza, fumba macho. Kina vigelegele kina mama. Asante, asante. Wageni wetu, chukueni nafasi zenu, chukueni nafasi zenu. Narejea tena wito wangu, waliokaa nyuma watoke nyuma waje mbele kwa usalama wetu na wenu. Tunaomba hivyo. Mheshimiwa Makamo, Mheshimiwa Mama Makamo, waheshimiwa wageni wetu mbalimbali waliohudhuria hapa, sherehe hii fupi sasa hivi ya kudhihirisha kuchukua fomu kwa makamu wa kwanza rais, ataeleza mwenyewe fomu ya yeye kufika wakati wake. Mimi kazi yangu ya mwanzo kusimamia ni kuanza kukaribisheni nyote, msogee uwanjani, mumsikilize kwa makini, kwa utulivu atakapokuja hapa kuelezeni Wazanzibari na wanachama wote waliofika hapa. Mheshimiwa Makamo, kazi ya kutambulisha wageni wetu atakuja Isa mwenyewe Bwana Hassan Jano atafika hapa, atakuja kueleza hilo. Lakini la kwanza atakuanza shughuli yetu kwa dua maalum itayosomwa na Sheikh Musa Omar. Sheikh Musa, njoo tusomee dua ya ufunguzi ili tuanze shughuli zetu.
Nabii Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Kwanza tutasoma Alam Nashraha tatu kwa pamoja, tutasoma Wal Asri tatu, tutasoma na Inna Anzalna tatu, kwa kukiombea chama chetu na viongozi wetu katika usalama wetu huu na kusafirisha mbio mbio katika harakati zetu tunazidai. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka inna ma'al usri yusra fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na 'anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak Inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idha faragta ورفعنا لك ذكرك. إن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا، فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.